Wanamalizia malizia, lakini tukiachana na hayo ni kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi imeweza kuchukua ardhi ya kima cha shilingi milioni 110 ambacho kilikuwa ama ambayo ilikuwa imenyakuliwa na mabwenyenye katika mji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Kulingana na msemaji katika tume hiyo Eric Ngumbi, ardhi hiyo iliyo katikati ya jiji hilo ilikuwa imetengwa ujenzi wa kituo cha mabasi kabla ya kunyakuliwa na kugawanywa kinyume cha sheria. Ardhi hiyo sasa imerejeshwa kwa serikali ya kaunti ili kutoa fursa ya maendeleo. Mwanahabari Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Katikati ya mji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia, ni kipande hiki cha ardhi cha ekari 2.5 ambacho watu 12 wanasemekana kukinyakua na kukigawanya miongoni mwao. Mpango wao wa kujenga nyumba za biashara ukigonga mwamba baada ya wakazi kupiga ripoti ya unyakuzi huo kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ambayo imeirejesha kwa umma.
Na tuko hapa kwa siku ya leo tukiwa na watu wa Ethics and Anti-Corruption, tukiwarudishia shukurani kubwa sana kwa kuturudishia hili shamba ambalo lilikuwa limenyakuliwa na land grabbers.
Kabla ya kuingiliwa na wanyakuzi hao, shamba hili lilitumika kama eneo la soko la umma, wafanyabiashara wakifurushwa kutoka eneo lenyewe.
Watu wengine walihama kutoka hapa kwa hili shamba wakaenda kuuzia kando ya barabara, na pia hiyo ni riski sana watu kuuzia kando ya barabara. So tunaomba serikali ya Laikipia wakuje, tuketi chini, tupange venye hii soko itajengwa ikuwe kubwa. Budget imesomwa na juu tulianzana na wao hapo mbeleni, najua budget waliweka ya kujenga hii soko.
Msemaji wa EACC Eric Ngumbi akieleza kuwa shamba hilo lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 110 lilinyakuliwa kwa ushirikiano na maafisa wa serikali.
There are many county governments today that have not been able to facilitate transfer of their assets from the registration under the previous municipalities that existed before county governments to the current county governments. And that is an avenue for land grabbing.
Shamba hili ni sehemu ya shamba kubwa lililopeanwa kwa serikali na kanisa Katoliki kama nafasi ya ujenzi wa shule miaka ya 70. Ngumbi akieleza kuwa watu 12 waliokuwa wamelinyakua walirejesha shamba hilo kwa hiari baada ya mazungumzo chini ya mpango wa haki mbadala. Ken Gashuhi, KTN News.
Na vijana 200 kutoka kaunti ya Machakos.